Langu ni Ruga Eval, unatupata mbashara kabisa kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47, sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii pia @ruga_eval. Hujambo na karibu mtazamaji. Hali ya mshike mshike ilizuka hapo jana mchana katika kanisa la Deliverance mjini Kisii baada ya kijana mmoja kuingia na kuanza kuwavamia waamini kwa kisu ni wirathi wakati wa ibada ya Jumapili. Francis Makori, muamini na mmoja kati ya mashemanzi kanisani, alisema kuwa mwanaume huyo aliingia kanisani akiwa amevalia barakoa na miwani na kutibua ibada ambapo aliishia kuwajeruhi watu watatu. Baadaye alijaribu kukimbia japo maafisa wa polisi walimkamata na kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii Central akisubiri kukabidhiwa kwa polisi wa kupambana na ugaidi. Watatu waliojeruhiwa, mtazamaji, walikimbizwa katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Kisii ambapo walihudumiwa na wako katika hali imara.
Akifanya a lot of gestures, no? Ndio maana hao watu security ndio wakaona it's not normal person. After which wakati alishikwa ndio alikuwa anasema alikuwa anataka kuua watu. Sasa I don't know exactly alikuwa ametumwa ama alikuwa anataka kuua watu wangapi. So hiyo ndio tunashangaa what happened.
Alinidunga, alafu sasa nikaanza kushout, "Ako na kisu, ako na kisu." Dakika hiyo ndani ya kanisa kulikuwa na police officers ndani, wakafika immediately wakamkamata, kisu ikapatikana, na saa hii ako arrested, ako Kisii Central Police Station.
Kumbe kwa hiyo handkerchief walikuwa wameweka kisu ndani. Ndio sasa wakati ule unataka kuokoa wengine, sasa anarusha tu mikono ovyo ovyo, ndio maana ikanistab kwa kichwa.
They sustained soft tissue injuries. They came to our facility. We managed to stabilize them, do some stitching, and then they were all discharged and they were all stable.
Na kwingineko mtazamaji, huku